For readiness in case of any emergencies.
Bado tukiendelea mtazamaji, wakazi wenye hasira kutoka vijiji vya Kambi ya Juu na Kulamawe vilivyoko pembezoni mwa mji wa Isiolo waliandamana hadi katika makao makuu ya polisi mjini Isiolo wakipinga kuongezeka kwa vitendo vya uhalifu katika maeneo yao. Maandamano hayo yalichochewa zaidi na mauaji ya kijana mwenye umri wa miaka 25 anayefahamika kama Isaac Mutethia aliyepigwa risasi siku ya Krismasi nje ya mojawapo ya maeneo maarufu ya burudani katika eneo la Kambi ya Juu. Waandamanaji hao waliwashutumu maafisa wa polisi wanaohudumu katika vituo vidogo vya polisi vya Kambi ya Juu na Kulamawe kwa uzembe na kutotekeleza majukumu yao ipasavyo licha ya kuongezeka kwa visa vya uhalifu. Walisema katika wiki za hivi karibuni wafanyi biashara kadhaa wamevamiwa.
Kwa sababu hatuna security. Tuko na kambi hapo, kambi ya juu, lakini wote ni madoanzi wamelalisha. Wamelalisha sana kila siku, lakini wamama tei wakipika tei wanakamatwa return kila siku. Lakini sasa tukisikia jamaa amekufa, hakuna justice, hawezi ongea. Hapo wapi?
Murkomen, kazi yako hatujaona kabisa. Isiolo kila mahali ukisikia mali inaenda. Kuna kijana mmoja juzi alipigwa risasi na mbuzi imeenda, ako na alama mpaka sasa bado hajapona, haijafuatiliwa.
Ijafuatiliwa, ijafuatiliwa.
Sasa hii ndio huyu kijana wetu wa stage moja amepigwa risasi na amefariki, na huyo kijana ingali ni yeye peke yake ndiye kwa mamake.
Kijana, imagine hiyo jamaa madhake amesikiaje?
Kijana ana mtoto mwingine kwa hiyo boma, ni msichana tu ako naye.
Kenya, mimi napenda tu kuuliza serikali, nauliza serikali ya kwamba hao wenye wamebeba hizo bunduki haramu, kwani wanaishi nchi gani ambayo si Kenya, ambao hawezi fuatiliwa, sheria iwafikiwa huko penye wako?
So mimi ningeomba tukimaliza hii mkutano, yeyote ambaye anajua ako na habari, si tuanze hapo, kwa sababu tunataka kufuata nini sheria na tufuate hatua zile ambazo zinatakikana ili tuweze kusonga mbele.
Wamiliki wa ardhi katika